Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So tunaendelea na application of probability density functions in solving various problems. You know, a mathematician is a problem solver. What problem are you solving in your society? So let's solve this problem here. Example 3. Example 3 says a continuous random variable x has a probability density function f of x, where f of x is equal to tx for x is greater than 0 but less than 2, f of x is equal to 4t minus tx for x is greater than 2 but less than 4, alafu f of x is equal to 0 otherwise. So maswali: find the value of constant t, sketch the curve of the function f of x, evaluate the probability hiyo hapo from for x ranges from 0.5 to 2.5. So tuanze na part A, find the value of t. Yeah. So si tunajua kwamba a probability density function ukiintegrate for all range, for the whole range unapata 1. Lakini sisi tumeambiwa kwamba a probability density function when x ranges from, hapa kwenye swali you can see from 0 to 2 f of x ni tx. Kwa hiyo from 0 to 2 hapa ni tx, lakini range nyingine tena from 2 to 4 ni 4t minus tx. So from 2 to 4 ni 4t minus tx, alafu hizo zabaki ni 0, so it should be equal to 1. So let's integrate now. We can factor out t because it's just a constant. Nabaki hivi, factor out 4t, unabaki na dx. I factor out t, unabaki na x, chana 0. So itakuwa ni t, so this is gonna be x squared over 2 from 0 to 2 plus 4t, it's just x from 2 to 4, I'm sorry about that. So kwenye mtihani ukikosea kama hivyo umekwisha. So minus t, hapa ni x squared over 2, hiyo hapo sasa na 1. So hii 2 ni constant na hii 2 pia ni constant, tuziondoe. So inakuwa ni t over 2 x square from 0 to 2 jumlisha 4t x from 2 to 4 alafu minus t over 2 x squared from 2 to 4. So tuingize sasa limits of integration, itakuwa ni t over 2, so it's going to be 2 square minus 0 squared jumlisha 4t, it's going to be 4 minus 2 minus t over 2, it's going to be 4 squared minus 2 squared. So 2 square ni 4 minus 0 inakuwa ni t over 2 times 4 jumlisha 4t, 4 minus 2 ni 2 minus t over 2, hapa ni 16, 4 square ni 16, 2 square ni 4, 16 minus 4 ni 12. So hapa tabaki na 2t, 4 times 2 ni 8t, hapa tabaki na 6t, yani 12 divided by 2 ni 6. So this is gonna be 2t plus 2t sana 1. So t nini? 1 over 4. Sub 2t plus 2t ni 4t divided by 4. T ni 1 over 4. So hiyo ni part A. Part A tumepata t ni nini? 1 over 4. Part B anasema sketch the curve of the function f of x. So for x it ranges from 0 To 2, f of x ni sawa na tx, ndio, lakini t tumesema ni 1 over 4. So let's draw a what? A table value. So you can see when x is negative 4, hapa itakuwa negative 1. When x is 0, hapa 0. When x is 4, hapa 1. Hizi tatu tu zinatosha. Alafu from x ni 2, 2 mpaka 4, kaandika like hivyo, 2 is less than x, alafu less or equal to 4. Kwa hiyo 2 is less than x, alafu less or equal to nini? To 4. Kasema f of x ni 4t minus tx. So kwenye t ukiweka 1 over 4, f of x 4 times 1 over 4 ni 1. Hii hapa. So a table value itakuwaje? So x ikiwa negative 4 hapa itakuwa ni 2 positive, x ikiwa 0 hapa itakuwa 1, alafu x ikiwa 4 hapa itakuwa 0. Yeah, so we are going to use this table value kuchora graph ya huyu at this range na graph ya huyu at this range. By the way, hii ni issue ya nini ile step function from 3. Step function from 3. So the rest anasema ni 0. Kwa hiyo graph yetu itakuwa kama hivi. Hii hapa graph yetu. So from 0 to 2 tumechora tx, from 2 to 4 tumechora 4t minus tx. So the rest ni f of x ni 0. So unajua mimi nifanyaje? Mimi nilichora kwa mfano mstari wa tx, nilichora mstari mrefu kwanza, alafu hapa kwenye 0 mpaka kwenye 2 ndo nikaacha, kwingine kote nikafuta na futio. Alafu nikaweka na haya madoti meusi yaliyokolea haya. Umeona? Alafu tena nikachora huu mstari wa 4t minus tx mrefu, alafu nikaufuta kote kasoro kwenye 2 mpaka 4. So umeona hapa kwenye 2 kuna ili doti ili ambalo ni unshaded, ni kwa sababu ile ilisema ni 2 less than x less or equal to 4. Ndio maana kuna doti unshaded. Lakini huyu mwingine alisema ni 0 hivi. Ndio maana zote mbili ni shaded. So hii ni step function from 3. I hope a form 6 student won't have troubles with step function. So hiyo ni part B. Let's do part C. Part C anasema evaluate the probability x ranges from 0.5 mpaka 2.5. So evaluate probability x ranges from 0.5 mpaka 2.5. So tunajua probability hapa manake itakuwa ni from 0.5 mpaka 2.5 dx. Lakini sisi tunajua kwamba from 0 mpaka 2 f of x ni nini? Ni tx, ambayo sasa tuna 1 over 4x. Sasa manake nini? 0.5 iko somewhere katikati ya 0 na x hapa. Lakini 2.5 iko nje ya hii boundary. Kwa hiyo huyu sasa, huyu hapa tutaanza kwanza na 0 mpaka 2 1 over 4x dx. After jumlisha, so kuanzia 2 sasa mpaka 2.5, hii itaingia kwenye ile ya pili ile hii hapa, ambapo f of x hapa ilikuwa sasa na 4t minus tx, ambapo tunasema ni 1 minus 1 over 4 x. Kwa hiyo ya pili sasa from 2 sasa mpaka 2.5 ni 1 minus 1 over 4 nini? X. Yeah, so let's do it now. Tuanje 1 over 4, ndio nabaki na x dx, so it's from 0 to 2 jumlisha, so hapa tunakuwa na dx peke yake from 2 mpaka 2.5. Samahani, hapa ni 0.5, I'm so sorry.
Hapa ni 0.5. Kwa nini niliweka 0? No, so hapa ni 0.5, kwa hiyo na hapa 0.5 na hapa ni 0.5. So hapa ni 2 mpaka 2.5. Remember tunatafuta probability kuanzia 0.5 mpaka 2.5. Kwa hiyo ndio maana tumeanzia 0.5 mpaka 2.5. I'm so sorry sasa niliposema 0 kama nitakuwa nilikuchanganya. So hii dx times 1 ni dx, okay? Minus 1 over 4 itoe nje. So tunabaki na x dx 2 mpaka 2.5. Yeah, so integrate x tunapata x square over 2, integrate dx tunapata x. Integrate x tunapata x square over 2. Kwa hiyo probability sasa huyu ni 0.5 less or equal to x less or equal to 2.5. So kuanzia hapa ni 1 over 4 kiintegrate ile x, so ni from 0.5 sio 0. Sorry about that again. Jumlisha, so hapa ilikuwa dx peke yake, so ni x. Ona tena hapa ni 2, sawa, hapa ni 2, alafu hapa ndo 2 mpaka 2.5 hivyo, alafu minus 1 over 4 x square over 2, 2 mpaka 2.5 kama hivi. Yeah. So hizi 2 ni constant, tutoe nje, 2 times 4 ni 8, tutabaki na x squared 0.5 mpaka 2 jumlisha x 2 mpaka 2.5 minus 1 over 8 tena x squared ni 2 mpaka 2.5. So hii itakuwa ni 1 over 8, so hii ni 2 squared minus 0.5 nini squared jumlisha 2.5 nini squared. Sorry, hamna square tena hapo. 2.5 peke yake minus 2 alafu minus 1 over 8, hapa sasa ndo 2.5 squared minus 2 squared. So I'm so sorry kwa hivyo ninavyosema, sorry, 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 so sorry about that. So hii itakuwa ni 1 over 8, hii itakuwa ni 4 minus 0.25 jumlisha hii ni 0.5 tu, hii ni minus 1 over 8, hii ni 6.25 minus 4. So 4 minus 0.25 ni 3.75. Alafu 6.25 minus 4 ni 2.25. So hii hapa tunaitafuta. Maana itakuwa ni 1 over 8 3.75, yani 4 minus 0.25 jumlisha 0.5 minus 1 over 8 is 2.25, okay? Baada hapa I think tutumie tu calculator, hamna haja ya kuteseka sana hapa. Maisha sio magumu kihivyo. So what do we get there if we use the calculator? So if we use the calculator there, we get 0.6875. So this was the last part of our question. Kwa hiyo in the last part of our question, jibu ni 0.6875. Let me say see you in the next tutorial.